Naam, Naibu Rais William Ruto amesema nchi hii inahitaji kuwa na mashauriano makhsusi kuhusu ripoti ya mpango wa maridhiano wa BBI ili kutangazia ama kuangazia changamoto zinazokabili mamilioni ya Wakenya. Akiongea katika ukumbi wa Bomas of Kenya wakati wa uzinduzi wa ripoti ya mpango wa maridhiano wa BBI, Ruto alihoji jinsi swala la ushirikishwaji litakavyoafikiwa kwenye ripoti hiyo kupitia pendekezo la kubuni nafasi zaidi serikalini na jinsi haki itakavyotendeka kwenye mashindano ya kisiasa iwapo vyama vichache vya kisiasa vitateua tume huru ya uchaguzi na mipaka.
Naibu Rais Dr. William Ruto ametoa wito wa mashauriano ya kitaifa kuhusu ripoti ya mpango wa maridhiano wa BBI. Ruto amekosoa suala la kubuni afisi ya kupokelea malalamishi ya umma ili kudhibiti idara ya mahakama, akisema kulingana naye hatua hiyo itaathiri uhuru wa idara ya mahakama.
The recommendation that has been made to have an ombudsman appointed by the executive into the judiciary, in my respectful submission, is a derogation from the independence of the judiciary.
Aidha, Ruto alishangaa ni vipi tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC, ambayo makamishna wake wanateuliwa na vyama vichache vya kisiasa, itakavyosimamia uchaguzi kwa njia ya haki.
How fair will be a league where the referee is appointed by teams? And not all the teams, some teams.
Kuhusu kubuniwa kwa baraza la polisi ambalo mwenyekiti wake atakuwa waziri, naibu rais amehoji ni vipi baraza hilo litahimiza uhuru wa idara ya polisi.
The 2010 Constitution was very clear that the police must act independently of any politicians, whether they are in government or in the opposition. To recommend that we will have a police council chaired by a CS is actually a derogation from the independence of the police.
Kuhusu bunge la seneti, Dr. Ruto anaamini kuwa linafaa kuwa bunge lenye mamlaka ya juu ili kusaidia katika kutathmini pesa zinazotolewa kwa serikali za kaunti, na kushangaa ni kwa nini ripoti ya BBI inaonekana kupunguza mamlaka ya bunge hilo, ilhali wanawake wengi watachaguliwa katika bunge hilo na hivyo basi hawataweza kushiriki ipasavyo katika kufanya maamuzi.
That when women go to the Senate, they are going to a Senate which has been downgraded, which has no responsibility on matters of resource allocation. Are you enhancing the participation of women or are you downgrading the participation of women?
Kuhusu ujumuishaji, naibu rais alisema ripoti hiyo haijabainisha wazi jinsi swala la ushirikishwaji litakavyoafikiwa ili kushughulikia hali ya mshindi kutoa mamlaka yote.
The president from his side, like for example here, President Uhuru Kenyatta, I am here, Kimunya is the prime minister, because he's the leader of majority. We have Jimmy Angwenyi, who is our deputy as a deputy prime minister, and maybe Maoka Maore as one of the deputies. So what happens to the whole NASA brigade together with Musalia and all these other people?
Ruto alisema ripoti ya BBI ni sharti ihusishwe mashauriano kuhusu Mkenya wa kawaida na mapendekezo makhsusi kuhusu jinsi mamilioni ya vijana wasio na ajira watakavyosaidiwa. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi amesifu ripoti hiyo, lakini akasema masuala kama vile deni la kitaifa ni sharti yashughulikiwe ili kuafikia lengo la kutenga asilimia 35 rasilimali ya kitaifa kwenye serikali za kaunti.
Because the good provisions of increasing 15% to 35% will require resources. If the debt consumes too much of our resources, we shall again fail to serve the counties. That is critical.
Mudavadi pia alipendekeza jaji mkuu apewe mamlaka ya kumteua mwenyekiti wa afisi ya kupokea malalamishi ya umma ili kudhibiti idara ya mahakama tofauti na jinsi ripoti hiyo inavyopendekeza.
The judiciary is independent. There's a very good provision recommending the appointment Of the ombudsman to handle the issues of the judiciary. I think that is good. However, I strongly believe that in order to enhance the independence of the judiciary, that appointment should be made by the Chief Justice.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.